Samsung ni kampuni ambayo ni maarufu sana duniani kwa sababu ya simu zake. Sasa kwa miaka michache iliyopita hapo nyuma, Samsung waliweza kuanzisha hii series yao mpya ambayo ni Fold series pamoja na Flip series. Lakini leo nataka niongelee specifically kuhusiana na Fold series. Sasa siku chache zilizopita nilibahatika kutumia Samsung Z Fold 5 na hizi ndo review zangu au maoni yangu kuhusiana na simu hii ya Z Fold 5. Na kama ni mara yako ya kwanza kuingia kwenye channel yangu, naomba usisahau kubonyeza alama subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea ili uwe wa kwanza kupata video zangu endapo nitapost. Okay. Kwanza kabisa ukiichukua ile simu yako ya Samsung Z Fold 5, ukiiangalia kwa mara ya kwanza utaweza kuona kwamba kuna display pale juu. Ile display inaitwa cover display. Kwa sababu hii ni foldable phone, nikimaanisha kwamba una uwezo wa kufungua ile screen simu yako ikawa ni na screen kubwa kama tablet size. Kwa hiyo ndio maana inaitwa Samsung Z Fold 5. Lakini hiyo 5 ni kwamba ni toleo la 5 kuanzia Fold waweze kuianzisha. Kwa hiyo Z Fold ukiifungua inakuwa na screen kubwa ambayo ni tablet size, lakini ukiifunika inakuwa na size ndogo kama simu ya kawaida. Sasa ukiwa umeifunika pale display yako inakuwa na size ya inchi 6.2 ambayo ni Dynamic AMOLED, alafu ina refresh rate ya 120 Hz. Sasa ukiifungua sasa ndio inakuwa fold yenyewe. Kwa hiyo ukiifungua ile simu yako, ile screen ambayo unaiona pale, ile size yake ni inchi 7.6, na inchi 7.6 ni inakutosha wewe kabisa kwa matumizi yako ya kawaida. Kama ni mtu wa multitasking utaenjoy sana simu hii. Kwa hiyo ndio maana leo nimetoa video hii ili niweze kuwapa features mbalimbali kuhusiana na Samsung Z Fold 5, ili kama kuna mtu yeyote anatamani aweze kununua simu hii aweze kuinunua simu hii. Na hapo mwisho kabisa kwenye video hii nitaweza kuwapa maelekezo ni wapi utapata simu kama hii na kwa bei rahisi sana. Okay, pia ukija kwenye upande wa bodi yake, ukiangalia upande wa kulia utaona kuna button za kucontrol sauti kawaida na pia kuna power button. Ile power button ina fingerprint scanner pale pale. Kwa kama unataka kuweza kuset fingerprint, utaweza kuseti kwa kupitia kwenye ile power button, na pale ambapo unataka uweze kuifungua simu yako utaweza kubonyeza, kuweka kidole chako kwenye power button uweze kufungua na fingerprint yako. Na pia ukigeuza simu yako upande wa kushoto utaweza kunotice kwamba kuna hinge, ambayo ile hinge inamaanisha kwamba pale ambapo unafungua na kufunga simu yako kile ndo kinashikilia zile display mbili ambazo zinakuwa ni fold phone. Kwa hiyo ile hinge ndio utaweza kuinotice mkono wako wa kushoto, alafu kwenye ile hinge pia utaweza kuona kwamba imeandikwa neno Samsung pale kama ni brand name yao. Kwa hiyo wameweza kuiweka pale na sio nyuma ya simu. Kwa hiyo hii design kidogo nimeweza kuipenda na ni design moja ambayo ni nzuri sana. Pia kama umeshawahi kutumia fold phone yoyote ile utaweza kujua kwamba hii design ya Z Fold 5 wameweza kuimprove na imekuwa ni nzuri zaidi. Hata unapotumia labda ukiwa umeshika umeitumia ile simu yako, unaweza kuweka impression nzuri kwenye nyuso za watu, watu wanakuwa wanashangaa, wow, hii ni simu gani? Ni simu nzuri sana. Kwa hiyo ni moja kati ya design ambazo ni nzuri. Pia ukigeuza kwa nyuma simu yako utaweza kunotice kwamba kuna kamera tatu, na zile kamera tatu wameweza kuziweka kwenye mpangilio mzuri. Kwa hiyo ndio maana nakwambia ina design nzuri sana ambayo haidistract, yani haina vitu vingi. Kwa hata ukiweka mkono wako kwa nyuma wa simu unaweza ukashika vizuri simu yako bila usumbufu wowote ule. Kwa design yake kidogo nimeweza kuipenda na natamani sana niweze kupata nafasi ya kuweza kuishika Z Fold 6 niweze kujua design yake na yenyewe imekaaje. Kwa hiyo hopefully nitaweza kutest Z Fold 6 na pia nitaweza kuwapa review zangu kuhusiana na device hiyo. Pia simu hii kidogo ina kauzito, ambapo utaweza kunotice pale ambapo umefunika simu yako au umeifunua simu yako, utaweza kunotice kwamba simu hii ina kauzito kidogo kwa sababu ina uzito wa gramu 253. Kwa hiyo kidogo utaweza kunotice kwamba simu hii ni nzito. Obviously ni simu ya fold, kwa hiyo lazima itakuwa na uzito kidogo. I think kwenye Z Fold 6 wameweza kupunguza uzito. Kwa hiyo sijatest bado simu hiyo, lakini hopefully nitaweza kuitest. Pia hii simu ukiifunika simu hiyo, yani ukaifold sasa simu yako ili uweze kuweka mfukoni au kwenye pochi, utaweza kuweka kwa urahisi kwa sababu ina ka design fulani kama simu ya kawaida. Kwa hiyo kama una mfuko wako, ukifunika simu yako hivyo ukaifold then ukaweka mfukoni, itaweza kukaa poa sana kwenye mfuko wako na bila distraction yoyote, na itakuwa ni kama simu ya kawaida tu. Kama umeweza kuangalia mpaka muda huu wa video hii, naomba usisahau kubonyeza alama subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele ili uwe wa kwanza kupata video zangu endapo nitapost. Pia kwenye simu hii tumeweza kuona kwamba ina display nzuri sana, lakini sasa display hizi nzuri sana lazima ziweze kukontroliwa na betri ambayo ina nguvu kidogo ili uweze kustahimili wewe kwa matumizi yako ya siku nzima. Ndio maana simu hii inakuja na battery capacity ya milliamp hours 4400. Kwa hiyo hii milliamp hour 4400 itaweza kufikisha wewe siku nzima kwa matumizi yako ya kawaida. Kwa hiyo kama uko kazini unaweza kutumia simu yako na itaweza kufikisha siku nzima, na pia utaweza kuenjoy Power ambayo iko katika simu hii ya Z Fold 5. Na pia simu hii inakuja na storage ya 256 kama base storage yake. Kwa hiyo unaona kabisa 256 ni storage ambayo ni nyingi sana compared kwa simu za kawaida hizi zingine ambazo zinaanzia 64 au 128. Kwa hiyo Z Fold 5 wanaanzia 256, of which ni storage nzuri sana kwa mtu yoyote yule ambaye anaanza kutumia smartphone. Lakini wewe kama una record sana videos na kupiga sana picha, then kwa sababu ina record videos mpaka 8K at 60 FPS. Kwa hiyo unaweza ukarecord video zako hizo za 8K kwa sababu zinachukua space kubwa, ndio maana wanakupa option ya storage kubwa zaidi katika simu hii ya Z Fold 5. Kwa hiyo ondoa shaka swala zima la storage kwa sababu wana storage options nyingi. Sasa unajua simu hii ambayo ina uwezo mkubwa kama huu lazima iwe na memory kubwa. Ni memory nikimaanisha kwamba iwe na RAM kubwa. Sasa simu hii inakuja na RAM ya GB 12. Unaona kabisa ni RAM ya kutosha ya wewe kuweza kufanya multitasking, kwa sababu simu hii inafanya multitasking vizuri. Unaweza kufungua kamera hapo hapo, unaweza ukafungua settings hapo hapo, unaweza ukafungua YouTube hapo hapo, unaweza ukafungua message ukaweka kama screen ndogo. Yani wewe unavyotaka simu yako kuicustomize ndivyo utaweza kuicustomize. Kwa unaweza ukafungua tabs mbalimbali za application na ukaweza kuzitumia kwa urahisi kwa sababu ya RAM hii ya 12 GB ambayo ni ya kutosha zaidi kwa matumizi yako na kukupa power unayohitaji katika simu yako hii ya Samsung Z Fold 5. Sasa hizi ndizo features kuhusu Samsung Z Fold 5 ambazo nimependa kushare na nyie siku hii ya leo. Hii simu ni nzuri sana hususan kwa wale watu ambao wanapenda kufanya multitasking sana. Na simu kama hii unaweza ukaipata hapa hapa nchini Tanzania kwa bei rafiki kabisa. Kama wewe ni mkazi wa Arusha, Dar es Salaam, mkoa wote ule ndani ya Tanzania, unaweza ukatembelea page ya Apple Empire Arusha, then ukaweza kuwauliza kuhusiana na Samsung Z Fold 5, wataweza kukupa bei kulingana na specification gani unazohitaji katika simu hiyo. Na pia sio kwamba wana Z Fold 5 tu, wana simu nyingi sana, wana kuanzia iPhones, wana Androids, wana pia MacBooks. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe uweze kuwatembelea ujue nini unahitaji kutoka kwao, na wao wataweza kudeliver kwako kwa wakati. Kama umefurahia video hii, naomba usisahau kubonyeza alama subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea ili uwe wa kwanza kupata video zangu endapo nitapost. Na pia naombeni mweze kunifollow kwenye page zangu zingine za social media, ziko hapo chini kwenye links. Kwa hiyo ulikuwa nami Daniel, see you soon.